Ndugu brother, wapenzi watazamaji, hawa ni mercenaries. Hawa ni wale ambao wanakubebega kamera ambayo haibebwagi na moto. Inua kamera juu, hiyo ni Black Magic CS6K Pro. Amini usiamini, kikushoot kama ni mweusi lazima kuwe mweupe. Imeshoot watu wengi, imeshoot watu kama awakina Mukabwa, imeshoot watu kama awakina Adobe. Mimi ni shoot mimi kama jitu. Na hapa ni kwenye location. Hapa ni kwenye location nani? Walitokwa na wazimu. Unaona? Hawa wote wakatokwa na wazimu. Mimi tu ndo nikasurvive, nikawaacha. Makosha.
Alpha Mwana Mtule is a Kenyan artist known for his music and comedy. Alpha Mwana Mtule inspires many as he uses his talents to entertain and educate his fans. He is best known for his imitation of DJ Afro, a popular Kenyan movie narrator.
General, kwa nini umeacha kazi?
Testing, testing, one two. Nimeacha kazi ya wanajeshi kwa sababu nimeweza kugundua mimi I belong to Africa. Na kwa kweli kazi ya wanajeshi sio mbaya, lakini kitu ambacho niliweza kuona tukiwa vita, nikiwahadithia mtatokwa na machozi. Niliweza kuona kuku ambaye imevalishwa kinyasa, nikaweza kuiona nyoka ambayo imevalishwa mshipi. Niliweza kuona vitu vingi.
On TikTok, Alpha Mwana Mtule has more than 220,000 followers. He uses the platform to advise, encourage, and motivate his audience about everyday life struggles.
Sasa Otile,
Ah, mimi niko salama, umeshanielewa.
umepotea sana.
Ah, mimi sijapotea kwenye game, bado niko, umeshanielewa. Yaani ukiniambia kama nimepotea ni kumaanisha kwamba ni kwenye chat nimepotea, umeshanielewa. Yaani mimi napiga magoma sana kila siku, umeshanielewa. Bwana, ni mambo kama hayo, umeshanielewa.
Na nilikuwa nataka kuuliza, unaongea na Vera bado?
Ndio. Don't talk about Vera, umeshanielewa, tanzuga. Don't talk about Vera. Yaani don't talk about Vera kabisa, umeshanielewa. Don't talk about Vera. Umeshanipata tanzuga, yani unanumiza kinyama, umeshanielewa. Kama hujaumizwa, hujaitendwagwa.
Otile, hebu tuimbie kidogo. Pole pole kwa kuzingua.
Asikupenda ulivyo, haezi hata kupenda hata ujichubue, ujichubue. I just love you, you are, baby.
Okay.
Alpha Mwana Mtule Music. Alpha Mwana Mtule started his musical journey at a young age. In an interview, Alpha Mtule mentioned how well-wishers supported him. Recently, Alpha Mtule released his new album.
Shida zake. Nina kipaji pia kukosa kuoga, lakini maji ya kunywa lazima ninywe. Nina kipaji.
Is Alpha Mtule dead? Alpha Mwana Mtule is alive.
Yeah. Spread kings around. Ooh, la, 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 la. Down music. La, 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 la.
Giddy.
Lazima ni aso ule yangu jasho baby, upendeze ming'aro na yote nataka pesa baby. Sasa acha nijikakamue.
He is not dead. Earlier reports indicated that Alpha Mtule was in critical condition after an attempted suicide. According to a popular gossip outlet, Alpha Mtule's best friend, YY Comedian, confirmed that he is alive. Gospel singer Mwana Mtule has finally been allowed to leave Kenyatta National Hospital, KNH, hospital after he cleared his hospital bill. The singer, while announcing that he was free, expressed his utmost gratitude to Kenyans for contributing towards his medical appeal. He particularly recognized the efforts of comedian Eric Omondi, who urged Kenyans leading to help clear the balance of Kenya shillings so 450,000.
Nzambe tobeta maboko kwa Nzambe, oh, piga makofi kwa Mungu Baba, piga makofi kwa Mungu Baba. Amen, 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 amen.
Mtule appealed on Sunday, claiming that the previous amount contributed was insufficient since the hospital added extra bills. Mtule was hospitalized in October this year after a poisoning incident which left his body organs affected.
Kuwa kwenye location na Director Nscana. Director Nscana alifanya blunder kumwambia Jitu eti yeye ni mhandsome. Director Nscana, chukua ndondi aliyekelewa style, chukua. Ndiyo Jitu ni mhandsome. Ni mhandsome na ni mhandsome, lakini sasa shida atakagi kuambiwa. Chukua. Director Nscana alipenda, aliogopa. Na hapa ni Israel. Hapa ni Israel. Chukua.
The singer recently recounted that the incident occurred after an individual lured him to an event and offered him food. "I don't know why people resort to killing. I am out here hustling, then somebody, I don't even want to mention there after I did that event I was given food, then before going home, I was feeling. We nerves zilikufa after, why are people jealous of others? Someone poisoned me, ndayo nini ifanyike? What were you hoping to gain? I was in such pain, I couldn't feel parts of my body," he revealed. The artist has since turned to well-wishers for financial support for his treatment. Over the weekend, Mtule,